Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kukumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu, na leo tupo katika kipindi cha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutaangalia leo hadithi ambazo zinahusiana na fadla ya kutoa sadaka ndani ya mwezi huu wa Ramadhan kwetu sisi Waislamu. Natosha hapo, natosha hapo, safi tu. Naam, tunafahamu ndugu zangu kwamba ibada katika mwezi wa Ramadhani zinalipwa maradufu kutokana na fadhila ya muda tulionao, na moja katika ibada ambazo zina malipo makubwa sana hata nje ya mwezi wa Ramadhan ni ibada ya sadaka, ya mtu kutoa sadaka. Sasa inakuwa na malipo maradufu makubwa zaidi inapokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, kana nabii sallallahu alayhi wasallam ajwadi nnas, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu mkarimu kuliko watu wote. Wa ajwad ma yakun fi Ramadhan, na anakuwa mkarimu zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, pale ambapo alikuwa akikutana na malaika Jibril alayhi salam. Na Jibril alayhi salam alikuwa anakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi kulli lailatin min Ramadhan, kila usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fayudarisahu alquran, Jibril alikuwa akimfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Quran kila siku usiku. Farasulu sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min arrihi almursala. Ibn Abbas anasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi, yani ni mkarimu wa kutoa mambo ya khairi, min arrihi almursala, kuliko upepo wa kimbunga. Yani Ibn Abbas anafananisha ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni zaidi ya kimbunga, yani ikiingia ndani ya mwezi wa Ramadhani kunakuwa kuna kimbunga cha khairi, kimbunga cha sadaka kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii inatufundisha kwamba ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ukarimu huu ndani ya mwezi wa Ramadhani, mimi na wewe tunatakiwa tujitahidi kadri ya uwezo wetu kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukarimu wake na katika sadaka zake alizokuwa akizitoa. Ndugu zangu Waislamu, sadaka ina fadhila nyingi sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sadaka ina manfaa mengi ya reti tungekuwa tunayafahamu manfaa yaliyopo katika sadaka, basi wallahi hakuna mtu ambaye angeona yeye hastahiki kutoa sadaka. Kuna watu wanasema mimi bwana sistahiki bwana, mimi nastahiki kupewa. Sio kweli. Hakuna mtu ambaye hastahiki kutoa sadaka, hakuna kabisa. Lakini kwa sababu ufahamu wetu wa sadaka umekuja katika masuala ya pesa, uwezo, ndio maana mtu anasema mimi siwezi kutoa sadaka. Lakini sadaka mlango ni mpana sana, mpana sana.
Kiwango cha chini kabisa cha sadaka tunachoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kuwa na tabasamu kwa ndugu yake Muislamu. Hii peke yake ni sadaka. Sasa hii inakushinda, yani kwa sababu huna pesa, haiwezekani. Hata tabasamu nalo huna, utakuwa ubakhili kupita kiasi yani. Tabasamu basi kwa watu wako, wa familia yako, marafiki zako, sio tu umekunja uso na nini, haipendezi yani kwa Muislamu. Tabasamu, lakini kuweka nia kwamba na tabasamu ili nitoe sadaka, sina kitu cha kutoa, nitoe sadaka, huenda Allah subhanahu wa ta'ala atanilipa kwa kuwa na uso wenye bashasha na furaha. Kwa hiyo milango ya sadaka ni mpana sana. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, dau mardakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaumwa na maradhi, umetembea mahospitali mengi, kila ukifika gharama zinaongezeka tu, hakuna matibabu, mara huyu kasema hivi, yule kasema vile. Wallahi hakuna njia ya mkato zaidi ya kutoa sadaka. Kwa sababu gani? Ni kitu mujarrab. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Na mimi binafsi na visa vingi vya watu wenye matatizo ya maradhi ambao kwa kutoa kwao sadaka Allah subhanahu wa ta'ala amewaondoshea maradhi yao. Kisa kimoja nishakizungumzia hapa katika darsa zilizopita za yule mama ambaye alikuwa na leukemia, ugonjwa wa kansa ya damu, na jinsi gani alivyopona kwa sababu ya sadaka aliyompa binti yake wa kazi nyumbani. Lakini iko mifano mingi. Bwana mmoja alikuwa ananihadithia, anasema amehangaika sana yeye na mke wake kutafuta watoto. Taban watoto ni neema ndugu zangu, yani kila mtu anapenda kuwa na watoto. Watu wameoana, wanataka kuona matunda ya ndoa yao, wapate watoto. Sawa, wamekaa miaka 9 ya ndoa yao hakuna watoto. Wao wamekwenda madaktari, sijui nini, sijui kufanya hivi, hakuna kitu. Umri unakwenda. Anasema nikaja nikasikia mawaidha siku moja kwamba njia bora ya kuweza kupata watoto ni kukithirisha kutoa sadaka na sadaka ya kuchinja. Sasa basi alijiwekea yeye kama nadhiri, kila wiki ni lazima achinje mbuzi 2, mbuzi 3, yani lazima achinje. Mnyama wa chini kabisa kumchinja ni mbuzi, sio kuku. Sawa eh? Alijiwekea hivyo. Amekaa zaidi ya miaka 9 na matumaini yamekatika, lakini alivyoanza sadaka hiyo ya kuchinja haikupita muda mrefu, anasema mke wake kashika ujauzito, na kuanzia pale mashallah akafungulia watoto. Kila akifikiria anakuta kwamba hakuna sababu nyingine iliyopelekea kuweza kupata fadhila ile na neema ile isipokuwa alipojiwekea mwenyewe sadaka ya kuchinja. Na kuchinja sio kwa maana yake anachinja afa anakula yeye yote anatia kwenye friji, anachinja afa anatoa sadaka, anabakiza kiasi kidogo nyumbani, lakini nyama yote nyingine anawagaia mafukara na maskini na watu wenye kuhitaji. Kwa hiyo hii ni dalili ya kuonyesha sio tu kwamba unapata thawabu, lakini sadaka vile vile inatibu maradhi. Aidha, sadaka inamwepusha mtu na mabalaa, kwa sababu tunaelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama katika vitu ambavyo vinabadilisha kadari ya mtu basi ni sadaka. Tunajua kwamba sisi wote tumeandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu bwana, wewe mathalan, kifo chako kitakuwa kwa kugongwa na gari. Kila kitu kimeelezwa yani katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Au wewe ni fundi ujenzi, kifo chako kitakuwa ni kudondoka kutoka gorofa ya 3 sijui yuko mpaka chini. Imeandikwa, wewe hujui na wote hatujui tu. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Nafsi haijui itapata lini kesho, na nafsi haijui itakufa wapi, lakini Allah ameshakuandikia.
Kinachoweza kubadilisha daftari la Mwenyezi Mungu ni sadaka. Toa sadaka, Allah anasema mja wangu alikuwa hivi, nampa umri mwingine wa ziada wenye kheri na yeye. Kifo chake kilikuwa kiwe hivi, kitahuzunisha familia yake, kitakuwa katika njia hii ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ndiyo yenye uwezo wa kubadilisha qadar ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Na viko visa vingi ndugu zangu, ziko picha nyingi ambazo watu ziko kwenye YouTube, kwenye nini, kwa wale wenye kufuatilia. Yaani mtu anapona na kifo katika njia ambayo ni ya miujiza kabisa, lakini anatoka pale hajakwanguliwa. Akiulizwa utakuta kwamba alifanya jambo la kheri. Na siri ndugu zangu ya sadaka hii haina Muislamu au Mkristu au nani, yoyote anayetoa sadaka haya yatampata. Atakosa fadhila za Mwenyezi Mungu kwa maana ya thawabu, lakini atapona magonjwa alionayo na Mwenyezi Mungu atamuepusha na mabalaa, sio kwa Muislamu peke yake. Kwa hiyo unapomwona mtu sio Muislamu anatoa sadaka, usiseme anapoteza tu hela yake, anapoteza tu mali yake bwana huyo, hapati chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Duniani hapa atakingwa na vitu vingi. Kwa hiyo ni formula, ni principle inawahusu watu wote, kwamba ukitoa sadaka Allah atakukinga na maradhi, lakini ukitoa sadaka Allah atakukinga na mabalaa. Kwa hiyo ndugu zangu, sadaka ni ibada moja muhimu, nzito na ina fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ayuma mu'min, muislamu yoyote yule, at'ama mu'minan ala ju'in, atakayemlisha muislamu mwenzake kutokana na njaa, at'amahu Allahu min thimari aljanna, Mwenyezi Mungu atamlisha mtu huyu matunda ya peponi. Waman saqa mu'minan, na yeyote atakayemnywesheleza maji muislamu, ala dhama'in, kutokana na kiu alichokuwa nacho, sakahu Allahu min rahiqil makhtum, Allah subhanahu wa ta'ala atamnywesha kutoka katika chemchemu iliyoko peponi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo kila mtu analiweza, ndugu zangu Waislamu, kushiliza chakula, kunyosheleza maji, ima kwa kuchimba kisima au kwa kumpa mtu maji tu, kwa kumsaidia, kununua maji ukagawa, au vyovyote utakavyofanya. Ala kuli hali, hizi ni amali ambazo tunatakiwa sisi Waislamu tuzifanye. Kwa hiyo ndugu zangu, moja katika kazi za sadaka vile vile, hasa ya chakula, ni kufanya maisha yetu yakawa mepesi. Sisi tunaelewa kwamba kila mtu sasa hivi analalamika ugumu wa maisha. Kila mtu, maskini, tajiri, kiongozi, raia, mtu mzima, sijui kijana, kila mtu ukizungumza naye anakwambia bwana, da, ukata bwana, maisha magumu bwana. Kila mtu analalamika. Lakini ukweli, njia rahisi ya kufanya uyaone maisha yako mepesi ni njia ya kutoa sadaka. Kwa sababu ugumu wa maisha na urahisi wa maisha upo katika fikra zetu, sio katika uhalisia. Yaani upo katika nafsi zetu. Kwa sababu wewe unaona maisha magumu, lakini unakwenda kukutana na mtu mwingine unasema subhanallah, huyu mtu anaishije? Magumu zaidi ya kwako kwa maradufu. Sasa lakini bado wewe unalalamika maisha magumu. Kwa sababu gani? Imejengeka katika fikra zako kuwa maisha ni magumu. Lakini ukweli, ugumu wa maisha na urahisi wa maisha na wepesi wa maisha upo kwenye fikra zaidi. Jinsi gani wewe unayapokea maisha, unayaangalia maisha, unayakubali maisha. Ikiwa umetanguliza dunia mbele na ndani ya nafsi yako ukawa huna kanaa, hukinai, siku zote huwezi kutosheka, na utaona maisha siku Zote ni ya dhiki, siku zote. Kwa sababu gani? Umeweka tamaa na hukinai. Kila ukipata hichi unakitaka kingine, ukitaka hichi unakipata kingine. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau mwanadamu angekuwa na bonde la dhahabu angeomba apate na la pili, lile alimtoshi. Na tunaona katika maisha mtu ana uwezo na kila kitu, lakini bado anadhulumu watu maskini, halipi mishahara yao. Saa ingine binti toa kazi nyumbani kaangusha sahani kaivunja, anamkata kwenye mshahara. Subhanallah, mtu mwenyewe anapokea mshahara shilingi 60,000, sahani shilingi 5,000, kaipasua bahati mbaya na kukata, mwisho wa mwezi nakupa 55,000. Mahela yote alionayo, lakini anaona kwamba yani hiyo ni hulka ya kibinadamu ya kutotosheka. Kwa hiyo vitu viko katika fikra, lakini kama tusingeipa dunia thamani inayostahiki, wallahi tungeona maisha ya raha sana hapa duniani. Lakini kwa sababu ya kuipa dunia mambo makubwa na kuogopa macho ya watu na nini na kuangalia kuiga watu wengine, ndio maana maisha tunayoona yamekuwa magumu. Sasa kutoa sadaka kuna kufanya kubadilisha, Allah anabadilisha mtazamo wako na maisha yako yanakuwa mepesi, na anakufungulia na anakukunjulia na anakurahisishia magumu ambayo yalikuwa yako mbele ya nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametupa siri hiyo ya ufunguzi wa maisha. Mwenyezi Mungu anasema, wal-laili idha yaghsha, na apa kwa usiku unapotanda, wan-nahari idha tajalla, na naapa kwa mchana unaposambaa, wama khalaqa dhakara wal untha, na apa kwa kuumba mwanamme na mwanamke. Inna sa'yakum la shatta, hakika nyinyi wanadamu kuhangaika kwenu ni kwingi, mnahangaika sana, kila mtu na njia yake. Fa amma man a'ta wattaqa, ama yule aliyetoa sadaka, wattaqa, na akamcha Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha pepo, fasanuyassiruhu lilyusra, tutampelekea mambo yake kuwa mepesi. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutampelekea mambo yake kuwa mepesi. Ni mtu aina gani? Ni yule ambaye a'ta wattaqa, ametoa na akamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamwahidi atamfanyia mambo yake atakuwa mepesi. Amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lilusra, ama yule aliyobakhilia hakutoa akajitosheleza yeye mwenyewe asiangalie mahitaji ya watu wengine na akakadhibisha pepo, tutamfanyia mambo yake yawe magumu na maisha yake yawe magumu. Sasa mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kama tunalalamika maisha ni magumu, basi tuko kwenye kundi hili, sisi ni mabakhili wa kutoa. Kama ingekuwa ni wakarimu, maisha yetu yangekuwa mepesi. Kwa hiyo ni hesabu nyepesi sana. Maisha magumu ndiyo, wewe bakhili, anza kutoa. Sasa nitatoaje? Sina hela. Toa nguvu zako, sawa, saidia watu ambao hawana uwezo wa nguvu. Almuhimu, jitolee kadri ya uwezo wako. Hiyo ndo sadaka tunaikusudia. Maisha yako yatakuwa mepesi. Kwa hiyo ndugu zangu, hali ugumu wa maisha unatokana na sisi wenyewe kuwa hatutoi. Na hapa katika hii aya Allah ameapa mara tatu, ni kiapo. Na Allah anapoapa ujue kinachoapiwa ni kitu muhimu sana. Ameapa mara tatu kwamba yule atakayetoa na akasadikisha pepo, tutafanya maisha yake yatakuwa mepesi, baada ya kiapo, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu katika hili hafanyi utani na ni jambo ambalo mtu akilifanya kwa yakini litamtokea. Ndugu zangu, Swala la utoaji limehimizwa sana katika Qur'an. Ziko aya nyingi sana zinazungumzia Muislamu kutoa, na kama tulivyotangulia hapo awali kusema kwamba tunapozungumza utoaji, mtu asifikiri labda ni kazi ya matajiri tu. La hasha, la hasha. Kutoa ni moyo, kutoa ni imani. Inawezekana wewe Allah amekukadiria riziki yako ukawa na uwezo mkubwa wa kutoa kuliko yule ambao Allah amemkunjulia. Kwa sababu gani? Moyo wako uko hivyo. Kwa hiyo tujilazimishe pamoja na ugumu wote wa maisha uliokuwepo kuweka mafungu ambayo tutawasaidia watu, tutatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuona kwamba kutoa si utajiri, bali kutoa ni moyo na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha, sema ye Muhammad kuambia hakika Mwenyezi Mungu anamkunjulia riziki anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake, wa yaqdir lahu, na anamkadiria mwingine. Mwingine anafunguliwa riziki, mwingine anakadiriwa kwamba utapewa chakula cha siku moja tu, kesho huna uhakika nacho. Mwingine wewe maisha yako yote utapewa riziki. Ni makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anawaambia wote hawa wawili, aliyokunjuliwa na aliyokadiriwa, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, chochote mtakachokitoa katika khairi Allah atakilipa. Mwenyezi Mungu mfalme wa wafalme anasema atakilipa. Wewe ambao umekunjuliwa riziki na wewe ambao umekadiriwa riziki, chochote utakachokitoa Allah atakilipa. Wa huwa khairur raziqin, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa wenye kuruzuku. Kwa hiyo ahadi imetolewa na mbora wa wenye kuruzuku ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika vitabu vya wanachuoni wetu kimedhukuriwa kisa ambacho nimeshawahi kukitaja katika hutuba zangu, lakini ni kisa muhimu cha kujifunza. Hichi kisa kinaitwa Sahibul Khubzatain, mtu mwenye mikate miwili. Lugha ya sasa hivi tunasema ni sandwich au baga, maana ule mkate na mkate unaunganishwa na sandwich. Kwa hiyo sandwich ilianza tangu siku nyingi sana katika zama zetu za Kiislamu. Huyu bwana amepewa jina hilo, na jina lake haswa halijatajwa kwenye vitabu ni nani, lakini amekuwa maarufu kwamba ni mtu mwenye sandwich, mwenye mikate miwili. Huyu bwana kisa chake, alikuwa ni mtoto wa mwanachuoni mmoja wa hadithi. Baba yake alikuwa ni mtu wa hadithi, yani mtaalamu wa masuala ya hadithi, lakini alifariki. Kwa hiyo akabakia huyu kijana, kaendeleza familia yake. Hali ya maisha ikawa ngumu sana kwake, ngumu sana, yani hana riziki nyumbani kwake. Akafikiria afanye nini, watoto wana njaa, mahitaji ni makubwa na hana kitu chochote kingine. Huyu bwana akafikiria auze nyumba yake ili ile hela atakayopata anunue chakula na angalie mahitaji mengine. Kwa hiyo akaamua kuuza nyumba, akaenda kwa mfanyabiashara mmoja katika mji wa Baghdad. Kisa kimeandikwa. Yule mfanyabiashara akamwambia, akhi, sasa unauza nyumba, utaishi wapi? Akamwambia, sasa sina njia nyingine, tatafuta sehemu ya kukaa, lakini nachotaka mimi nipate riziki na watoto wangu. Yule bwana akamwambia, sasa subiri, hebu subiri mpaka kesho, fikiria vizuri, shauriana na familia. Akamwambia, shekhe, unaniambia nisubiri, wewe umeshiba, mimi na njaa. Anambia nisubiri kitu gani? Na kinachonisaidia ni kitu changu. Yule bwana akaingia ndani, akachukua mkate mkubwa, akaukata sehemu mbili. Katikati ya mkate ule akaweka asali, akaweka nyama, akaweka vyakula, afa akaukunja vizuri. Akamletea, akamwambia, okay, huu mkate utakusaidia wewe na familia yako mpaka kesho, upeleke nyumbani. Bwana akasema jazakumullahu khaira, akauchukua ule mkate, mikate miwili ile.
Wakati anakwenda nyumbani, anasimamishwa na mama mmoja ambeba mtoto. Watu mjini wanajuana, yule mama ni mjane, mtoto ni yatima. Mama anaomba na mtoto anaomba ule mkate. Mtoto mdogo bwana kashika mkate, lakini ndo unaombwa sasa huo. Na yeye nyumbani kwake watoto wanapiga miayo njaa. Akakaa kufikiria, akaikumbuka aya hii tuliyosoma hivi punde, kwa sababu ni mwanachuoni. Akakumbuka kwamba mimi naelewa maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema walaili idha yakhsha wanahari idha tajalla, na hapa kwa usiku, na hapa kwa mchana, na hapa kwa kuumba mwanamume na mwanamke. Hakika kuhangaika kwenu nyinyi kuko kwingi, kila mtu anahangaika kutafuta riziki. Amma man a'ta, ama yule atakayetoa, sawa, wattaqa, na akamcha Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bilhusna, na akaamini kwamba pepo iko, fasanuyasiruhu lilyusra, tutafanya mambo yake yawe mepesi. Akasema basi mimi kwa mujibu wa aya hii mkate wote namkabidhi mama huyu na mtoto wake yatima. Akamkabidhi, akampa, akarudi nyumbani kwake mikono mitupu. Watoto wanangojea baba aje na kitu chochote, hamna. Anamwelezea mke wake, nilikwenda wapi, nikaambiwa hivi, nikapewa mkate, nikakutana na mjane na yatima, nikampa, kwa kutarajia Allah atatufanyia wepesi. Tuweke yakini kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wale wake wameleleka katika misingi ya dini. Ilikuwa wanawake wa sasa hivi, maana maneno ungeambiwa hapo, yani ungebidi utoke nyumbani. Ambiwa hamna mtu mpumbavu kama wewe. Yaani wewe unakwenda kumpa tena wewe mwanamke labda mna uhusiano naye, itabidi tuchunguze. Yaani umekutana na mwanamke barabarani unampa chakula cha watoto wako chote, alafu nakuja hapo unatuambia tutegemee Mwenyezi Mungu. Hawa wanawake wa kisasa. Lakini yule mwanamke wa kisalafia zama zile akamwelewa mume wake na akasema tuweke matumaini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenda akatusaidia. Imepita siku ile patupu, hakuna kitu. Siku inayofuata bwana kaamka asubuhi kama kawaida yake, amekwenda msikitini alfajiri kuswali. Baada ya swala anarudi, swala imemalizika, anakuta nyumbani nyumba imezungukwa na msafara wa ngamia. Hawa watu wanataka nini? Wageni wana shida na mimi. Kafika pale kawasalimia, kawauliza, bwana vipi? Akamwambia tumeelekezwa, hii ndio nyumba ya fulani ibn fulani. Akasema ndio mimi hapa. Akamwambia oh, basi mashallah, sisi bwana tumetoka Shamu, sisi ni wafanyabiashara, sisi tulikuwa tunafanya biashara na marehemu baba yako, lakini alivyofariki hatukuwa hatuna taarifa, tumekuja kuelewa baadaye kwamba amefariki, na tulikuwa naye share. Kwa hiyo tumeleta share yake kwa mrithi wake, na tumemwambia alikuwa na mtoto, ni wewe hapo, mtoto mmoja. Kwa hiyo hizi ngamia zote unazoziona hizi na vitu vyote vilivyomo ndani ni vya kwako, tunaomba uvipokee, si tugeuze turudi zetu. Subhanallah. Kaamka maskini, hajui atakula wapi, lakini ghafla amekuwa tajiri. Kwa nini? Akakumbuka uhakika na ukweli wa aya ya Mwenyezi Mungu, amma man a'ta, ama yule atakayetoa, wattaqa, na akamcha Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha kwamba pepo iko, fasanuyasiruhu lilyusra, tutafanya mambo yake yawe mepesi. Sahibul khubzatain, bwana mikate huyu amegeuka sasa hivi amekuwa milionea. Sio tena atauza nyumba tu, bali atanunua nyumba kama zile 10 akitaka. Kisa hichi kinatufundisha fadhila za kutoa na uhakika wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ahadi zake.